Walimu tuna makosa gani? Kwa nini mtufanye? Tunahitaji haki yetu. Halmashauri ya wilaya
Hawa ni baadhi ya walimu wa shule za msingi na sekondari kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza ambao wamefika katika ofisi hizi za halmashauri ya jiji la Mwanza kuja kuomba stahiki zao ama posho zao ambazo walikuwa wakisimamia zoezi la anwani za makazi katika halmashauri hii ya jiji la Mwanza. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media. Ongea, ongea.
Niongee.
Jina lako unaitwa nani?
Sisi ni walimu. Kwa jina naitwa Mwalimu Christopher Diwani Mtegwa wa Halmashauri ya Jiji la Mwanza. Sisi ni walimu hapo unapotuona. Tuliitwa na mkurugenzi kwa ajili ya kufanya kazi ya mama yetu Samia Suluhu ambaye ameagiza mkoa nchi nzima kazi hii ifanyike ya kusajili makazi na anwani za nyumba katika wilaya yetu. Lakini mpaka leo hii tumefanya kazi siku 5, mkurugenzi amekataa kutulipa pesa yetu. Kwanza kabisa shughuli hii inafanyika kwa siku ni shilingi 35,000, lakini mkurugenzi ametuahidi kwamba anatupa 20,000, jambo ambalo sio sahihi na waraka uliokuja.
Hadija Kantama kutoka wilaya ya Nyamagana. Kilichotuleta hapa ni malipo yetu. Siku ambayo tumeitwa hapa ilikuwa Ijumaa usiku. Tena tumefanya kupigiwa simu na wakuu wetu wa vituo vyetu vya kazi. Tumeambiwa saa 1 kamili tuwe jiji. Tumetoka huko tuliko kwa kutumia nauli zetu sisi. Tukaja tukaseminishwa kwa muda mfupi ndani ya dakika 40 tukapelekwa site. Kwa makubaliano ya kwamba watatupa baadaye shilingi 20,000. Tumeenda site hiyo siku, tumetoka saa 10. Jumamosi ndio ambayo ilikuwa Jumamosi. Jumapili tukaingia kazini, Jumatatu tukaingia kazini, Jumanne, Jumatano tukaambiwa wanakuja kutulipa. Tunafika hapa wanatuambia kwamba wanatupa hela pungufu tofauti na yale makubaliano. Tukagoma kuchukua hiyo hela. Leo tumeambiwa tuje saa 9, lakini mpaka sasa hivi karibia ni saa 11. Hii ni haki? Sisi walimu tuna makosa gani? Kwa nini mtufanye? Tunahitaji haki yetu. Halmashauri ya wilaya
Hii ni haki, sio feva. Tumeifanyia kazi, tumeifanyia kazi, sio feva. Hii sio feva, hii ni haki yetu. Tumeifanyia kazi, tuna haki ya kulipwa. Yaani kama unafanya kazi upati haki yako, kuna mtu anafaidika na haki yako. Sasa unajiuliza, wanasema kwamba kwa siku kama nyumba haikufika 10, kaya nyingine unakuta kaya nzima ina nyumba 60, wamepeleka wakusanyaji watu 7, hizo kaya zinatoka wapi? Wao hawakujipanga vizuri. Tunataka haki zetu, hela zetu watulipe.
Nahitaji nijue kila mmoja alianza kazi lini, kwa utaratibu upi, kwa sababu hatufanani. Kwa nataka nipate taarifa zenu, nizipate mimi, nizipitie, alafu niongee na ninyi. Shida zote nazifahamu.